Zoezi la kukagua ubora wa bidhaa hasa nondo. Tumegundua kwamba katika zoezi hili kuna upungufu kidogo katika urefu uliotajwa katika standard sio urefu ambao unazalishwa na kuuzwa sokoni, lakini pia kipenyo cha nondo ambayo wanaita diameter, pia kuna deviation kidogo. Kwa mfano unaweza ukakuta nondo ya milimita 12 huku ukipima na vernier caliper inasoma ni milimita 11.5. Sasa mhandisi ambaye amedesign jengo lake kwa kubezi kwenye vipimo vya diameter anaweza asipate kile kiwango kizuri ambacho alikusudia kwenye jengo lake, kama wewe mzalishaji umemdanganya. Kwa hiyo huo upungufu tutaufikisha pia kwa wazalishaji, tutawaona na ikiwezekana tutawapiga faini ili waweze kuboresha hilo eneo kwa haraka. Yeah.
Na labda pengine hii ni kwenye hardware hii ama kuna hardware nyingine ambazo mmebaini vitendo kama hivi?
Tumepita hardware nyingi. Zoezi letu limeshachukua karibu wiki moja. Tumeanzia Kigamboni kule, tumepima urefu na upana na nondo kila moja, tunachukua sampuli tunapeleka maabara, tunasubiria majibu yake. Tukaenda Kariakoo kule pia tukapima, tukabaini mapungufu hayo pia yapo. Tumeenda Mbagala na maeneo ya Tegeta, na leo tunahitimisha hapa Buguruni, lakini pia bado tumekuta kuna udanganyifu kidogo kwenye unene wa nondo, yani hiyo diameter kwa Kiswahili tunaita kipenyo, lakini pia kwenye urefu. Watu wengi hasa wananchi wetu wanakusudia, wanaamini kwamba nondo urefu wake ni futi 40, lakini nondo nyingi tulizozipima tunakuta zinaishia 38, 39, zingine zinaenda mpaka 37.5. Sasa hilo ni tatizo ambalo linatakiwa kurekebishwa ili kusudi, kwanza ni sehemu nyingine ya kumuibia mwananchi. Anaamini ni futi 40 lakini wewe unamuuzia 37. Sasa kwa hizi ambazo tayari ziko sokoni, tumewaomba wauzaji wote na hata wale ambao hatujawafikia, labda ujumbe huu wafikie, kwamba wanapowauzia wananchi nondo zao wawajulishe kwamba nondo hii ninakuuzia ni ya futi 38 na sio futi 40. Na pia kwenye milimita hiyo kipenyo wamwambie kabisa. Nafikiri na wenyewe wana vipimo vya vernier caliper, wanaweza wakapima wakajiridhisha kwamba nondo hizi zina diameter kiasi gani. Kwa hiyo wakawaambia hapa ni milimita 11.5 na sio milimita 12. Kama ni ya milimita 20 vivyo hivyo wawajulishe kwamba ni ya milimita 19.5 na sio milimita 20, ili aliyekuwa amedesign jengo kwa ajili ya milimita 20 aangalie namna ya kuadjust ile strength itakaaje kwa kipindi hiki cha mpito. Baada ya hapo, tunaamini sasa tutachukua hatua kali zaidi dhidi ya wazalishaji. Tunapenda wazalishe viwango ambavyo vimekusudiwa ili kusudi visije katuletea madhara mengi hasa kwenye ujenzi.
Na vipi sasa kuhusu labda gharama, kwa sababu zikiwa sokoni maana yake gharama yake itakuwa pale pale. Kwa hizi ambazo zina mapungufu, gharama nayo inaweza ikashuka ama watauza kwa bei hiyo hiyo?
Tumeongea na wauzaji, wamekubali kwamba watakuwa wanafanya adjustment na actually wanafanya hivyo baadhi. Kwenye nondo yenye urefu wa futi 37 ina bei yake, nondo yenye urefu wa futi 39 pia ina bei yake. Kwa hiyo naamini watajaribu kuendelea kutoa hiyo elimu kwa wateja wao. Yeah.
Na pengine labda ujanja ujanja huu unaofanyika ama mapungufu haya, hii sio sababu ya kwamba watu sasa kukimbilia soko la nje wakati kuna nondo ambazo labda zina ubora ziko ndani, lakini kutokana na ule ujanja ikawakimbiza wateja?
Sitegemei kwamba watakimbia, isipokuwa sasa huo ujanja ndio tunataka tuuzibe ili kusudi kuendelea kufacilitate biashara ya ndani, yaani watu wahamasike kununua bidhaa ya ndani ili kukuza uchumi wetu.
Kimsingi kwa kampuni yetu inapofika kwenye swala la mteja, sisi tunamwambia uwazi, kwa sababu kwenye upande wa manunuzi tunaponunua mzigo Lazima tufanyie inspection wakati mzigo umefika. Kwa hivyo inapotokea tumeupima mzigo, tumechukua sample yetu space, tumegundua una katika aina ya nondo ambayo imekuja labda ni futi 38, tutaziweka kwenye futi 38, futi 40 tunaziweka kwenye futi 40, na mteja atakavyokuja tunamuuzia kwamba hii ni futi 40 na hii ni futi 38, na kulingana na huo mpishano wa futi pia hata kwenye upande wa mambo ya bei kunakuwa kuna pishana. Kwa hiyo ni choice ya mteja sasa kuamua either achukue 38 au achukue 40, lakini sisi tunamweka wazi, hatujawahi kufika mahali tukamfanyia udanganyifu mteja. Ananunua kitu ambacho anajua fika kwamba kiko hivi.